Ni Jumapili ya tarehe 6 ya mwezi Novemba mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unatembelea channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini nikukumbushe kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho nakisikia na kukitazama kupitia hapa katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Gazeti Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa huu ni Tanzania yapata fursa mpango viwanda China. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika maazimio 14 ya bunge kuokoa fedha za umma, watumishi 116 wabanwa tuhuma za ubadhirifu, waliokaa miaka 7 kituo kimoja kuhamishwa. Habari katika ukurasa wa pili. CCM yakamia watendaji wapigaji wa hujumu. Habari katika ukurasa wa 3. Mufti atakadua kuomba mvua. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa ongezeni kasi mafunzo ya dini kuonya kuondoa mmomonyoko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika visima 12 da vyafufuliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Mfumo mpya wa manunuzi kuokoa trilioni 2 kwa mwaka. Habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni jeshi la polisi bado kitanzini, wabunge wa charuka wadai kuna upigaji katika mfuko wa tuzo na tozo wa jeshi hilo, serikali yakiri kuwapo udhaifu kwenye mfuko na kuahidi kushughulikia kasoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika uvamizi ardhi unavyowapa umasikini na mateso watu. Habari katika ukurasa wa 6. Alivyokaa miaka 30 jela akisubiri kunyongwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti Mwananchi. Tanzania kuweka msimamo mambo 6 mkutano tabia ya nchi. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika anachojivunia mwenye miaka 2. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Kimenuka, bunge latoa maagizo mazito, wakurugenzi mawaziri wawekwa mtegoni. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Bunge limegusa sakata la wababa 731 kujifungua, kibano kikali MSD, ufisadi bandari ya Tanga, ukaguzi moto Kariakoo, usimamizi KIA chini ya TAA, mikopo matrekta Suma JKT, deni la serikali trilioni 1.5 PSSF, upigaji wa kutisha halmashauri, wakopaji benki kufilisiwa, mikataba ununuzi TANESCO. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Afariki akiwa kwenye foleni kusubiri mbolea ya ruzuku. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika ripoti maalum sehemu ya pili, mtihani wananchi waliosababisha maji ya bahari kuyavamia makazi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka awatolea uvivu wabadhirifu serikalini. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Dr. Mwinyi ataja mafanikio miaka 2 madarakani. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe umeandika Yanga Sports Club yatua kibabe Tunisia. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni miaka 2 ya kishindo Ikulu ni ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi aweka mkeka wa mafanikio yake. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge CCM waliamsha ni bungeni, wadhihirisha chama kinasimamia serikali, mawaziri wazipangua hoja moja moja. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika shaka kula fedha za miradi ni kumchezea sharubu Simba. Habari katika ukurasa wa 3. Ruwasa kutekeleza kwa kasi ilani. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwanza da Dodoma yaweka orodha za fursa Habari katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Mzalendo limeandika maridhiano ya kisiasa yamefungua fursa zaidi za maendeleo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ongezeni juhudi katika kutoa mafunzo ya kidini, Majaliwa asema viongozi wa dini, viongozi wa umma wana wajibu mahususi wa kuilea jamii. Habari katika ukurasa wa 4. Shaka awatolea uvivu wa badhirifu serikalini, asema wanaodhani kwenye utawala wa Rais Samia kuna mianya ya upigaji wanajidanganya. Ataka kila aliyepewa dhamana kuchunga maadili ya utumishi, nidhamu ya fedha. Asisitiza CCM haitakuwa na simile dhidi ya yoyote atakayehujumu miradi ya maendeleo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika makamu wa rais awasili nchini jana kutoka Ivory Coast. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi afumua kikosi Tunisia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Club Africain dhidi ya Yanga, mchezo utapigwa tarehe 9 Tunisia. Lakini pia gazeti hili limeandika Saluti MGUNDA ana balaa siku 60 za kibabe, rekodi zake za shtua. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika marefa hawa wana nini Simba Yanga, habari katika ukurasa wa 3. Wana mihogo ndio wenye Yanga yao, habari katika ukurasa wa 17. Gazeti hili limeandika Super Sunday, habari hii ikipambwa na picha za wachezaji mbalimbali wa ligi kuu ya England. Aucho achambuliwa Yanga, Janza alia na mabeki na Mungo, hadithi ya msala, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu England leo Jumapili ni Chelsea versus Arsenal saa 9 kamili alasiri Stamford Bridge. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu leo Jumapili ni Polisi versus Singida, mchezo utapigwa saa 10 kamili Black Rhino. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Live kutoka Tunisia, Yanga yabadili mbinu, yaruka kiunzi cha kwanza, kocha afunguka mikakati mizito ilivyosukwa kigogo Yanga hapa watawashangaza Waarabu. Lakini pia gazeti hili limeandika MGUNDA fichua siri, awataja Chama Manula Kanuti. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Singida Big Stars vs Simba Novemba 9. Gazeti hili limeandika Mayele Aziz Ki waitikisa Tunisia, Sako bado anajitafuta, Haaland ampiku Mbappe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra. Ni uhondo tu, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Sport Raha mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, MGUNDA wembe ni ule ule, awakiingia kifua Otara Akpan. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yapangua hujuma Tunisia, Injinia Hersi Said avunja ukimya, Mayele Aziz Ki gumzo kila kona. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kakolanya ajipanga kupindua meza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Singida Big Stars yaichimba mkwara Simba, Aucho awania tuzo Uganda, Wasauzi waichorea ramani Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dabi ya London ni Chelsea versus Arsenal, hii ni vita ya heshima. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa leo Jumapili saa 9 kamili alasiri. Lakini pia gazeti hili limeandika Zuchu kufanya tua Marekani, Chelsea versus Arsenal, Liverpool versus Tottenham. Mechi hizi zitapigwa hii leo Uingereza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Sport Raha linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.